Nitengenezee ile bidhaa. Akanambia kama amefanya kweli si useme, mimi najua. Shida ilipokuwepo kupeana taaluma bado. Hii taaluma hii sina. Lakini ni mashallah imefanya vizuri. Imefanya vizuri. Na mimi ni kawaida yangu huwa sipendi kuitangaza product mpaka niione. Sasa niliichukua mwanzo nikawa siziuzi, lakini nikawa nawapa watu tu ikramu. Sasa wakaleta mrejesho mzuri. Sasa leo nikasimama kwa kifua mbele kwamba binafsi nimetangaza dawa nyingi nyingi, na hata wengine wanasema huyu shehe kila siku ana dawa mpya. Kweli kweli nina dawa mpya kweli, lakini zinafanya vizuri, zinafanya vizuri. Sasa kwa hiyo hii naisema kwa sababu humu ikinunuliwa hii sijui na mimi napewa au sipewi, lakini hii nasema, nasimama niaba tano. Tatizo la nywele kwa wanawake limezidi, hatujui ni wadudu wanakula zile nywele au ni wanga wanazifyeka, lakini ukweli bwana, mwanamke akiwa na vinywele kama vimkia vya mbuzi yapendezi, au mwanamke akawa na uwalaza, kiama hicho. Si tulikuwa tuna fundi wetu ana kipara hapa. Sasa unajua mambo ya gereji gereji yana mtihani, wamemtunga jina anamuita uwanja wa ndege, kwamba ile ndege ikija ikitua zoom, lazima ing'oe nywele pale. Sasa bwana, haya mafuta shekhe, kwanza si yangu, ila mwenye mtoto hata hapa mwenye ili tatizo achukue haya mafuta, yatamsaidia sana kwa kweli, na tatizo la nywele litaondoka. Usiniulize kuhusiana na uwalaza wa kina baba, pengine nayo itaota, so si zile zile nywele, japokuwa anasema uwalaza ni ishara ya kuwa na pesa. Sijui ni kweli au tunapigwa nini? Tunapigwa kamba. Na mimi naonaga watu wanauwalaza afu kachoka hatari. Hizi kofia zetu nzuri, unaona kofia chuma cha mkuranga ya aina yake na ya kwangu, basi tunapendeza tukivaa kofia. Siku moja kuna bwana mmoja very handsome, siku moja tukamkuta amevua kofia. Mtu mmoja vaa haraka sana, kumbe watu wabaya namna hii. Umeona? Kwa hiyo unamkuta mwingine wanaita kibichwa ndimu, japo sio vizuri. Sasa awe mfupi mfupi kama mimi, afu kichwa kama ngumi. Kwa matata huyo, matata. Lakini mashallah ukipiga kofia kama wewe, mashallah barabara. Lakini sio hivyo bwana, kuna wengine kofia haziwapendezi. Yaani kila kofia lazima avae iende nyuma hivi hivi. Yaani kichwa chake hapa kimetuna. Yaani lazima ivaliwe hivi. Make hapa ukikivaa hivi anaonekana ile uvaji wa ule wenyewe cha kiburi kiburi, sinus, alama. Anasema na alama zao. Basi ukivaa hivi mbia utakukuta hapo nyuma ba. Kipita hivi utakutana hapo mbele. Kifanya hivi kwa mbele hapo nakunja hivi. Watu washamaliza mambo yao. Wengine wanasema ukivaa hivi hamna hela. Sijui kweli. Sio shehe wangu kapiga kitu namna hii. Habari kubwa. Safi kabisa. Sasa haya mafuta haya, na kuna mengine ya ndevu. Naona ndevu wa baba hawajachukua, yalitengenezwa na ya ndevu. Sawa, wa baba hawajachukua, sijui hatujipendi ya ndevu au hatufugi ndevu? Nafuga mashallah kabisa. Sasa pengine tungechukua labda yangekuwa mazuri, lakini mabwana haya nimeyapromoti, yachukueni. Kwanza mmuungishe shemeji yenu, lakini mbali ya kumuungisha bwana, faida itarudi kwenu bwana. Mafuta mazuri, lakini na mimi mniombee dua anipe hii formula hii. Mniombee dua Si unajua elimu siri. Elimu siri. Hii habari yake kubwa. Tutaongea kwa herufi kubwa atanipa, lakini mabwana humu ndani bwana, mwenye Insta anaona humu ndani sijui mmewekwa vitu gani sheikh. Wasiri wanawake kwenye timing yao. Oh, wasiri. Na nikwambieni, mkeo akiwa mtundu wa jambo usimkataze, usimdumaze. Fikra ulioiongea Sheikh Shafi kwa sababu msomi, nimeipitisha. Nimeipitisha uliongea kule kwa gari kuhusiana na shemeji. Yale mambo muendeleze. Tena najibia hapa hapa, muendeleze kweli kweli. Kwa sababu miongoni mwa protocol wanasema, miongoni mwa wanawake ambao inatakiwa uoe, muoe mwanamke ambaye anajua kazi za mikono yake. Mwanamke lazima awe mtundu, awe anajua kupika chapati laini. Shekuwa kama askari bwana, japo si askari wewe. Umeona? Atengeneze chapati laini, unajua hii ya mtoto wa kike. Lakini take two, ajue kufuma mashuka, ajue kutengeneza marembo. Wanasema akiwa mwanamke ajui kazi za mikono yake, sawa basi hata kazi za mwili wake zitamshinda. Tumeelewana vizuri? Mwanamke awe mbunifu. Tumefahamiana vizuri? Hili muhimu sana. Na wanawake, ladies first. Tumeelewana vizuri? Kinachotakiwa wanawake, hata mahesabu ya fani na elimu wapigiwe mahesabu zaidi. Wanawake ni washauri wazuri, wapelekwe mbele wanawake. Na wakiwezeshwa wanawake, mabwana wanaweza. Na wanaweza wakatusaidia sana sisi katika mambo mengi. Na kwa kweli kuna wanawake wanajua mambo na wanaweza wakakushauri ukatengeneza pesa, ila hatuwatumii. Si tunatumia sekta moja tu. Kama bundi ndani hata mwanga hataki kuona. Akifika ndani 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 ndani. Hata wewe kukaa ndani tu si unaweza ukafa shehe. Yes. Namna kama hiyo. Wanawake wana hati mzuri atumie kuandika vitabu. Sio lazima umpeleke ofisi kwa mtu, lakini kama ofisi unaimudu, peleke. Kuna wanawake shurafa bwana. Ufikiri Saida Khadija alikuwa hivi hivi? Tajiri mwenye mali zake. Kamwajiri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume kakaa pale kimya. Wewe unaona? Hakuwa goalkeeper tu, alikuwa na mbinu. Na alikuwa ukimsoma historia yake dhatu sharfin, mtukufu, na hakuhusika na mambo ya hovyo. Ndio maana tunaipigania sana heshima yake, kwamba yeye mwenyewe kwa ile pesa alijiheshimisha. Wenyewe wanasema alhurra tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha. Wanawake wengine kwa luqmatul aishi anaziniwa kwa sababu ya ukata, ufukara. Tonge limekuwa gumu. Tonge limekuwa gumu. Tumeelewana eh? Mimi mmoja kati ya wake alinishauri kitu, baadaye nilikiona kina faida sana. Wallahi. Aliniambia twende ukafanye ruqya Mombasa. Ni kitu kilikuwa kiingia akilini. Wewe nikwambie wanawake, twende ukafanye tiba Mombasa. Akasema hapa Bongo wenyewe wanakuja huku na huku, nifuate nini? Ah, nilivyoenda Mombasa nilitamani niishi kule kule kabisa. Kwanza alipofika pale nilikuta ile inaitwa Arabiyuna yenyewe. Haikuwa Arabia ile ya kuapia. Si unajua kuna ile Waarabu wa kuapia, unajua? Wallahi wa billahi na mimi Mwarabu wallahi. Si unaona? Achana Mombasa we. Ah. Nilipofika nikamwambia ushauri wako mzuri. Ushauri wako mzuri, aliyomo yamo. Basi bwana, Mombasa nilipata raha. Wenyewe sema Mombasa raha. Raha kweli Mombasa sheikh.
Mombasa raha. Lakini pia baadaye kuna kitu sikukifikiria, weka branch hapa Mombasa. Bwana, nikaweka sehemu inaitwa Mwangia Samaki. Safi. Sasa kwa ushauri wake baadaye nikafungua branch mpaka UK. UK. Kwa hiyo watu wa Manchester wapi wakawa wanachukua product kwa urahisi pale. Umeona fikra za wanawake Sheikh, muhimu. La mwisho, mi kwetu kijijini Tanga sina hata nyumba kule. Sinshaona tena, tushajipata Dar es Salaam, kijijini ufuate nini? Basi mwanamke akanambia hapa jenga ndo heshima. Hapa jenga. Sasa nitajenga jenga tena kitu cha maana. Kupenda kwenu mina alamati limani, kupenda mji wenu. Nikajenga kitu cha maana kweli kweli. Nikaja kusikia kuna kiongozi mmoja wa kiserikali kafa kwa Moshi, tajiri kweli kweli, anapelekwa kwao, hana pa kufikia, hamna nyumba, aibu ya hali ya juu. Sio alikuwa kishirika au wa kiserikali, kitu kama hivyo. Sasa wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo wanawake tuwasogeze, tusiwafubaze. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake, kuanzia hii mada nilosema mimi, kila mwanamke nitamtafutia kipaji. Sio kila mwanamke wa kupika na kupakua tu. Kuna mabinti wazazi wao wamepambana, wamewasomesha hasuba, anajua kompyuta, program zote hatari. Kuna wanawake wamesomea IT. Mwendeleze, usimfubaze, mtumie mwanamke na maendeleo. Wanawake ni washauri wazuri sana. Ukisikia rijalu qawwamuna ala nisa, si wa kuwakomandi, ni kuwasimamia tu kwamba bwana, hizi kazi zinaenda, lakini hapa usiende, hapa nenda. Lakini wanawake ni madereva. Kuna wanawake wanaendesha mpaka semi trailer, wanawake wanaendesha ndege. Irani ile nchi ya Irani ile nchi ya Irani, ukiacha mambo ya itikadi, kiukweli wanaishi Kiislamu. Sasa kama wanaishi Kiislamu, tumeona kwenye vile vyumba vyao vya mitambo vya mabomu wanawake. Sasa niambie kama wale malaya wale wanawake wa hijabu wale watembee kichwa wazi, lakini vitu vinarushwa tu. Mimi na wewe nyanya pale mbele yao, au unasemaje? Hatari, wamesoma teknolojia ile. Maana ungesema wanawake wa Kiamerika wanasema makafiri tu wale. Pale kitabu kinafanya kazi bwana. Hata kama utasema mashia, lakini vile ule ushia wao wanatushinda hata sisi huku TZ, namna walivyoiweka mbele ile dini na Qur'an na sheria. Na miongoni mwa mambo hayo ndio maana wanapigwa vita. Hilo ndio sababu kubwa kabisa kupigwa vita. Wanaonekana wameshika dini, yani hakuna usanii usanii. Maana ile miji tohara ya Kiislamu imebakia rasma mpaka pombe zimo. Zamani anga ya Saudia ndege ikiwa na bia hairuki Sheikh. Sasa hivi unakuta mpaka makasino yapo. Kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa zamani vitu vichafu huvioni ukitafuta nchi kama hizo. Sasa hivi ndio mwanzo sabakuna. Fanya mchezo bwana. Fanya mchezo. Na Mungu fundi. Ukimtafuta lazima umpate. Wale watu wa Irani wale ni watu wa kwanza kuweka historia kumsumbua Marekani. Nchi gani imefanya hivi? Kila nchi inanyang'anywa mpaka rais wake dakika, lakini mpaka leo wanasumbua, wanaumiza kichwa. Kwa vile wanavyowafedheha, wangewaweza ingekuwa siku moja shamalizana nao. Wafikiri wanaomba dua kiasi gani? Imani na mambo yake. Ile nchi kuiweza kwanza, stara ni sheria. Stara ni sheria. Habari kubwa. Kwa hiyo wana mazuri mengi, wana mazuri mengi.
Sasa nisije nikasema maana sichelewi kuambiwa Shia, mimi si Shia. Sije mkanipeperushia watu wangu wa Rukia. Maana msiende kusomea kule. Kaitaja Irani, si Shia jamani, njooni tupigane Rukia. Na huku kote nimefuata nini? Mafuta tu. Kwa hiyo mafuta haya, mafuta haya. Wasalamu alaykum.